Yule ambaye nilikutumia sio, nilikutumia zile picha ili upate uchungu wa kumtafuta mwanao. Akaniambia na nukuu kwamba wanaume mnajua tu kuzaa lakini hamjui kutunza. Sasa nikamwambia sasa mimi kama unasema najua tu kuzaa sijui kutunza, kwani wakati upo na ujauzito mbona mimi hukunishirikisha kwamba tayari una mimba, umekuja kunishirikisha tayari una mtoto mkubwa tu? Na nilikuuliza maswali mengi kwa shida kunipatia majibu ambayo ni sahihi. Na ningekutunza vipi na wakati wewe mwenyewe uliniboko kila kona, umekuja kunitafuta baada ya wewe kuona haja ya kunitafuta. Kwa hiyo baadaye akawa amenipa picha hizi hapa, ambapo kuna picha moja inaonyesha mtoto alikuwa hospitali kweli. Picha hii hapa ambayo inaonyesha mtoto kweli alikuwa hospitali kalazwa, ndio huyu ambaye anadai kafariki, ambaye ndio anasema ndio mtoto wangu kweli. Kwa ile picha ambayo mimi alinitumia kama mtoto wangu, kumbe alikuwa sio mtoto sahihi. Hii ndio picha ambayo anasema huyu ndio mtoto wangu na ndio huyu mwana hii passport ambayo alikuwa akienda naye na mama yake wakati yuko India na nchi zingine kujitafutia. Basi of course nilisikitika kwa sababu tayari nimeshaposti picha ya mtu mwingine ambaye ni mtoto wangu, kumbe mama ingiza chaka, mtoto ni na picha ni nyingine ambaye ndio huyu. Kwa hiyo nikasikitika hizo taarifa. Kwa hiyo kwa ufupi lilikuwa jambo liko hivyo. Kwa hiyo baada ya marumbano hapo aliamua kuondoka, na mimi alfajiri ya jana nikafanya utaratibu wa kurudi na ndege ya asubuhi, nikaweza kurejea Dar es Salaam kuendelea na shughuli zangu zingine. Kwa hiyo ile sintofahamu iliyotokea ilikuwa ni kwa mazingira kama hayo ambayo mimi nimeyaeleza. Lakini nimesikitika kwa watu ambao wamechukulia matatizo yangu kama sehemu ya sherehe kwao au kitchen party. Kila mwanadamu anakumbwa na matatizo kwenye hii dunia. Hakuna ambaye anayejua kesho yake. Mimi nilichokikosea ni kuposti picha ambayo niliaminishwa ni ya mtoto wangu, kumbe sio yeye, na mama ambaye nimezaa naye, huyo mwanamke ambaye nimezaa naye. Hali ya kuwa ningekuwa najua kama ndo sio yeye, mimi nisingekuwa na sababu ya kuposti hiyo picha. Ningeposti picha sahihi ambayo nilikuwa nimeaminishwa. Nakumbuka huyu mwanamke mimi sijamuoa, tulizaa tu naye akaenda nje ya nchi kutafuta maisha yake. Sasa inapotokea gagaziko kama hili, sehemu sahihi ya kupata taarifa au information sahihi ni kwa muhusika aliyetoa source. Nashangaa kuna baadhi ya waandishi wa habari wengine ambao tofauti na nyinyi, kuna wengine ambao wamekiuka kabisa misingi ya uandishi wa habari. Mtu anachukua habari anaiposti moja kwa moja bila kubalance story, bila kuzingatia ethics za professionalism za uandishi wa habari, kwamba inapotokea sintofahamu kama hizi, you have to balance story. Lazima ubalance story. Je, hizi taarifa ni sahihi? Hebu tumsikilize source. Kwa hiyo ukazusha uongo na uzushi mwingi sana juu ya hizi taarifa. Wengine wakajaribu kwenda mbali kusema kwamba labda nimetumia taarifa hii kujipatia pesa, kuomba msaada ili nichangiwe, jambo ambalo sio sahihi. Mimi nimeposti taarifa kwenye Instagram page yangu kama ambavyo huwa naposti maisha yangu na habari zingine za kimichezo, kama ambavyo huwa naposti happy birthday nikizaliwa, na nikaposti kwenye group ya WhatsApp kama nilivyoposti taarifa zingine. Lakini hakuna sehemu yoyote ambako Dr. Mohamed mimi nimeandika andiko la kuomba pesa kwamba nimefiwa, naombeni nichangiwe. Of course mimi sio tajiri na wala sina maisha makubwa hayo, ila sina njaa hiyo ambayo nyinyi mnaizungumzia kwamba na nikakuwa mtu wa kuomba omba michango ya rambirambi ili niibe rambirambi za watu. Sijafikia huko. Na hata kama ningekuwa na shida, mimi na watu nikiwapigia simu wanaweza kunipa hela, bwana na shida na hela. Nao watu hao, yani nikiwapigia simu zangu mbili, bwana jamani, nimekwama na shida milioni na shida milioni 2, wananipa, sio kwa mkopo wala kunikopesha, wananipa bure kwa sababu ya brand ambayo nayo, kwa sababu nafahamika, mimi ni maarufu, wapo watu wengi sana. Sasa mimi nichangishe kwa sababu gani? Kwamba eti nichangishe pesa michango kwa sababu nimefiwa? Mimi mwenye akili timamu, piteni kote huko ambako mimi nimesoma, piteni kote, mwenye akili timamu zangu hizi za uredi wangu, niposti picha ya mtu akafariki ambaye sio sahihi kweli? Haiwezi kuingia akilini. Nimechanganyikiwa au na maradhi ya ugonjwa wa akili? Jibu ni hapana. Lazima ujiulize kimemkuta nini huyu mtu mpaka hili jambo limetokea. Of course nimesikitishwa sana na watu wangu wengine wa karibu wameamua kupublish vitu vya uongo. Walikuwa nao nafasi, namba zangu za simu, wana platform ya kunifikia, walikuwa wanao nafasi ya kunifikia au kunipigia au kuniuliza, bana, mbona hili limetokea likoje, ili nami niweze, kwa mfano mimi ndo, kwa sababu mimi ndo mhusika, niweze kulitolea ufafanuzi ili mwisho wa siku liweze kuisha kama ambavyo lilivyokuja.
Kwa sababu mimi ndo nimetoa information zangu. Mtu mwingine anakwenda mbali, oh, nachafua brand ya mimi nimezungumzia nimefiwa mimi, namchafua brand ya nani? Na kati mimi ndo nimefiwa Dr. Mohamed Hamisi. Na kweli kwa mazingira ambayo niliona kule kweli msiba ulikuwepo, lakini aliyefariki sio huyu ambaye alipostiwa. Aliyefariki yupo ambaye ndio huyu ambaye nimeonyesha hapa. Sasa watu wengine wanajaribu kuingilia hili jambo, wajitengenezee vitu vingine ili kunichafua mimi na brand yangu. Haisaidii my dear, kwa sababu hakuna msafi chini ya jua. Nani ambaye hana dhambi atoke mbele yangu hapa aje kunipiga bastola au kunipiga fimbo? Nani ambaye ni msafi kwenye hii dunia? Kuna watu wengine wameniposti juzi na jana kunichafua mtandaoni. Uza machafu yao mengi nayajua tena kwa ushahidi, lakini mimi sijawahi kuwaposti kokote. Kuna wengine wamezulumu mpaka pikipiki za watu 5. Mimi siri zote nazo, lakini sijawahi kuposti sehemu wala kumtaja mtu. Kuna watu wamekuwa wezi mpaka wajezi, wameiba mpaka jezi sehemu na video zipo, ila mimi sijawahi kuposti mtu kama nakamchafua. Kuna watu hapa wana kashfa kubwa nzito nzito. Wakati unanyoshea kidole mimi Dr. Mohamed Hamisi, vidole vitatu hivi vinakuelekea wewe. Je, wewe ni msafi? Nakumbuka kuna hadithi moja alitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati iko msikitini. Wakati Mtume anamaliza swala, ilikuwa swala dhuhuri, alikuwa na tabia ya kufanya shula ya maimamu. Ana tabia ya kufanya shula ya maimamu. Wakati yuko pale, kuna bedui mmoja alikuja mbele ya wale maswahaba wa Mtume, akafika akakojoa msikitini. Akakojoa msikitini. Mtume akamwambia acha, acha, acha. Yule bedui, wakina Saidina Ali, wakina Abubakar Siddiq, wakina Omar bin Khattab wakataka kumjeruhi yule bedui, kumpiga. Mtume akamwambia mwacheni akojoe amalize. Yule bedui akamaliza kukojoa, akamaliza. Mtume akamwambia wakina Omar na wakina Saidina Ali, bwana safisheni lile eneo kwa sababu ni eneo la msikiti. Wale maswahaba wakasirika kweli, Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini unaruhusu huyu anakojoa msikitini alafu sisi tusafishe? Sema safisheni. Waliposafisha akamuelewesha yule bedui, bwana, hili ni eneo la msikitini, ni eneo matakatifu la Mwenyezi Mungu, kwa hiyo hapapaswi ni najisi yote kuwepo hapa, kwa hiyo hukupaswa kukojoa hapa, siku nyingine usirudie. Mtume akawa wale maswahaba, aliye anajihisi hana dhambi huyo Mtume. Hakuna swahaba hata mmoja akasilimu akawa Muislamu akawa mcha Mungu akashiriki na Mtume kwenye ibada. Hii inatufunza nini? Hakuna mwanadamu msafi. Hata kama mimi niteleza labda kuposti hiyo taarifa ambayo sio sahihi, ambayo mimi pia nilidanganywa, isiwe sehemu ya fimbo ya kunichapia. Mimi unanisema hivi leo, mimi unanisema hivi leo, mimi unanisema hivi leo nimetoa taarifa ya uongo. Lakini kuna watu wana skendo za kulawiti na ni kweli wamelawiti. Kuna watu wa skendo, kuna watu wa skendo za ujambazi, kuna watu wa skendo za ulaghai na kudanganya. Kuna mwingine ameua, kuna mwingine amelaghai, mwingine amedanganya, mwingine amepewa skendo ya ushoga. Lakini wote hapo ni dhambi. Na wote hao tunawajua, lakini nani ya kumnyoshea kidole mwenzie kwa sababu hujui kesho yako ni ipi? Kikubwa tuombe mwisho mwema. Ndugu zangu, huu mjadala na ufunga rasmi leo. Ni kweli nilifiwa, lakini nilitanganywa picha ambayo nilikuwa natumiwa, nikajua ndo mtoto wangu, kumbe sio mtoto wangu, na aliyenitumia picha hiyo ni mwanamke nilizaa naye. Ningemwamini nani? Kwa hiyo niseme tu, wale ambao mnaendelea kunichafua mtandaoni, acheni, kwa sababu hata nyinyi mna madhambi yenu mengi ambayo watu tunajua, ile tumekaa nao moyoni. Wengine ni watu wangu wa karibu kabisa, imenisikitisha. Mtu unanijua unashindwa kunipigia simu kujua story kilichonikumba ni nini, ili ubalance story. Matokeo yako unakwenda kupublish vitu vya mtandaoni bila kunishirikisha. Nashukuru wale ambao waliposti habari baadaye wakashusha baada ya kujua ukweli ambao unanisibu. Nashukuru kwa kutumia hekima hizo. Lakini wengine ambao wameendelea kuentertain hili jambo, acheni mara moja. Hakuna hata mmoja nilimpigia simu mwana Simba hata mmoja kwamba namuomba msaada au mchango wa mimi nimefiwa. Hayupo hata mmoja. Hata kwenye groups za WhatsApp za Simba hakuna sehemu mimi nimechangisha. Sasa hizi habari zinatoka wapi? Tuacheni kuchafuana. Limetokea hili, limepita. Kila mmoja na maisha yake. Maisha ya mwanadamu ni siri sana. Kila mmoja na siri yake kwenye maisha. Hili limetokea kwangu ni sehemu ya kujifunza.
Nimedanganywa, nimetengenezewa mazingira haya ya uongo na mzazi mwenzangu. Nasema alhamdulillah, kila jambo Mwenyezi Mungu ndo anajua. Nimesemwa sana, nashukuru kwa watu walionisema vibaya. Safi mmoja aishi na maisha yake.